Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamda lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'aziman. Biidhnillahi ta'ala, leo tutakuwa katika kipindi cha tatu katika mabora ya siku hizi 10 za Dhulhijja. Na katika kipindi chetu kilichotangulia cha pili kuhusiana na fadhila za siku 10 za Dhulhijja, tulikuwa ni wenye kuzungumzia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu kuhusiana na fadhila za kila siku unayofunga ya hizi siku 9 za Dhulhijja ni thawabu za mwaka mzima, lakini tukasema hii ni hadithi ni dhaifu mno. Kisha tukazungumzia hadithi ya Aisha ambayo inasema hajawahi kumuona kabisa Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akifunga hizi siku 10, na kama tulivyoelezea ya kwamba wanavyuoni wameweza kujibu hadithi hii kwa nukta kadhaa ambazo tulizitaja. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia kilele za siku hizi 10, kilele ambayo ni tarehe 9, siku ya Arafa, ambao mahujaji wako katika bonde la Arafa, na siku ya 10 ambayo kuna amali njema kubwa mno kwa Muislamu mwenye uwezo kuitekeleza, nayo ni kuchinja. Lakini leo tutazungumzia hii, na alhamdulillah mwaka huu ninavyodhania kutakuwa hakuna utesi wa aina yoyote, kwa sababu Chief Kadhi, Kadhi mkuu wa Kenya Sheikh Ahmad Muhdhar ametangaza ya kwamba mwezi ulioonekana Komoro umekubalika kuwa ni ushahidi wa kwamba mwezi umeonekana, na Jumatano tarehe 22 mwezi wa Julai ndiyo tarehe mosi ya Dhulhijja, na hivyo hivyo kimataifa hiyo ndiyo tarehe mosi. Kwa hivyo basi na shaka yoyote tarehe 9 ambayo ni siku ya Arafa itakuwa ni siku ya Alhamisi tarehe 30 mwezi wa Julai, na tarehe 31 mwezi wa Julai ndiyo itakuwa ni Eidul Adha. Eidul Adha. Sasa ni bora sisi tuzungumzie kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Je, hii funga ya siku ya Arafa tunafaa sisi kufunga, sisi ambao hatuko haji? Taban, kwa wale ambao wako haji kuna kauli ya kwamba haifai, kuna kauli ya kwamba inafaa, kuna kauli ya kwamba inafaa ikiwa haitakudhoofisha, lakini hatuko huko kwa sababu sote tuko hapa. Tuzungumzie hii ambayo sasa imekubalika. Dhahaba ahlul madhahibul arba, wamekwenda wametoa kauli, wametoa usemi, wametoa rai watu wanavioni wa madhehebu zote nne, na vile vile wa adh-Dhahiria, na madhhabi ya adh-Dhahiria ambayo ni Daud adh-Dhahiria. Yani haya madhehebu manne ni kwamba al-Ahnaf, Hanafia, Malikia, Shafiia, Hanabila, wote wamesema wamekwenda ila istihbab siyamihi, kupendekeza kufunga. Na hii ni hadithi ambazo hazipingiki. Li hadith Abi Qatada radhiyallahu anhu, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qal, amesema siyamu yaumi arafata ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wasanata wallati.
wasana allati ba'dahu. Hadithi ya Imam Muslim ni hadithi nambari 1162, na Ibn Majah katika sunani yake pia vile vile ameinukuu ni hadithi 1730 na ni hadithi iliyo sahihi. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika hadithi hii ya Abi Qatada radhiyallahu anhu? Ni kwamba siyamu yaumi Arafata, funga ya siku ya Arafa, ahtasibu ala Allah, nina matumaini matarajio kwa Allah, an yukafira, kwamba inafuta madhambi ya mwaka allati qablahu, ya mwaka uliopita, wa mwaka uliopita, wasanata allati ba'dahu, na mwaka unaofuata. Ni kwamba tuko mwaka 1441 Hijri. Unapofunga siku hii ya Arafa, Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehea madhambi ya mwaka 1441 na anakufutia madhambi ya mwaka 1442, miaka miwili yani. Katika riwaya nyingine ya Muslim ambayo vile vile iko kwa Ibn Majah, anasema suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an saumi yaumi Arafa, ni kwamba watu walikuwa na wasiwasi, funga ya hii Arafa inakubaliwa haikubaliwi? Kwa hivyo masahaba radhiyallahu anhu, kama anapopokea Abi Qatada radhiyallahu anhu, anasema walimuuliza mtu, aliulizwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na funga ya siku ya Arafa. Faqala yukaffiru sanata almadhiya, akasema ya kwamba hii funga hii yani saumi yaumi Arafa, funga ya siku ya Arafa, almadhi kafara laha, kwamba huu mwaka utakao kuja au mwaka uliopita, ni kwamba kufunga Allah subhanahu wa ta'ala anakufanyia ni kafara, anakufutia yale madhambi, kama ja'alahu mukaffiran lima fi as-sana almadhiyata, kama vile vile anapokufutia mukaffiran, anakufutia madhambi ya mwaka utakaofuata. Kwa hivyo hii ni maelezo ya wanavyuoni moja, kama anavyosema Imam An-Nawawi katika Al-Majmu', na vile vile waqila maanahu, na panasema na wanavyuoni Imam An-Nawawi akinukuu wanavyuoni wengine, maana yake anna Allah Ta'ala, ya kwamba hakika Allah atukushieo au Allah aliyemtukufu, yasimuhu, anamkinga, anamzuilia, fi as-sana almustaqbila, kwa mwaka unaofuata, an irtikabi almaasi allati tahtaj ila kafara, kutoweza kutotekeleza maasi au madhambi au makosa au telezi za aina yoyote ambayo inahitajia kafara. Ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga, atamwepusha. Kwa hiyo maana zote mbili zinachukuliwa, yani ima Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, na Allah subhanahu wa ta'ala yafalu ma yasha. Allah subhanahu wa ta'ala anatekeleza, anafanya anayotaka.
La yusalu amma yaf'al, haulizwi anachokifanya. Wa hum yusalun, sisi ndio tutakaoulizwa, sisi ndio tutakaoulizwa na Allah subhanahu. Na maana ya pili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakukinga, Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, Allah subhanahu wa ta'ala atakuweka mbali kufanya dhambi lolote ambalo linahitajia wewe utoe kafara, wewe utoe kafara. Tunamwomba kwa hivyo ni ukumbusho kwangu, nafsi yangu na kwa watizamaji wetu wapendwa, tuchukue hii fursa kwa sababu hatujui mwanzo tutaifika. Ikiwa umefika basi uchukue hii fursa kwa sababu ya mwakani hatujui kama tutafika au hatutofika. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie uwezo na atuweke katika hali ya nia na atuweke katika hali ya afya na siha, tuweze kuifunga siku hii ya Arafa ambayo itakuwa ni Alhamisi tarehe 30 ya Julai. Na Allah subhanahu wa ta'ala azikubali zile amali zetu zote njema tulizofanya katika siku hizi tisa pamoja na siku hii ya tisa, na atuwezeshe kufanya amali zilizo njema siku ya 10 na katika maisha yetu yote, na atuingishe katika jannati, pepo yake Al-Firdaus Al-A'la. Mpaka katika kipindi kingine biidhnillahi ta'ala, tutakuwa ni wenye kukomea hapa kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.